Nikilitaja jina la Isha Mashauzi bila shaka wengi tutakuwa tutamfahamu kwani hajawahi kupoa wala kuboa. Sasa hivi karibuni bwana Isha Mashauzi ametokea kuzungumziwa sana na vyombo vya habari pia na baadhi ya watu baada ya kufunguka kwamba anahitaji mume. Isha Mashauzi bwana anasema kwamba aliwahi kuolewa mara mbili na ndoa yake ya kwanza walioana yeye na mume wake wakiwa wote wadogo na ikatokea bwana ndoa hiyo haikuweza kudumu. Sasa ndoa ya pili ilivunjika mwaka 2010. Ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni kashikashi za hapa na pale. Mwisho wa siku ikatokea ndoa hiyo kuto kudumu na wamedumu ndani ya miaka kadhaa na mpaka sasa hivi Isha Mashauzi yuko single takriban miaka 12. Sasa Isha bwana akawa ametaja sifa za mwanaume ambaye yeye anamuhitaji. Sifa ya kwanza ilikuwa hii hapa, mwanaume awe mrefu, yani mwanaume mrefu, halafu awe mweusi mwenye ndevu kidogo, awe na upendo na awe fresh kifedha, yani kipesa bwana, awe fresh na asiwe mchepuko, awe wazi. Sasa watu wakasema kwa nini mume akatafutiwe mitandaoni? Isha akasema yeye ndivyo ambavyo ameamua na anaamini kabisa atapata mume ambaye yuko na sifa hizo hapo. Akasema kwamba mimi ninaamini kabisa nitaolewa, kwani kuna vibibi ambavyo unavikuta vizee na vinapata wanaume wa kuwaoa. Kwa hiyo mimi sina umri mkubwa ambao utashangaza watu kwamba kwa nini Isha na umri huo kaenda mitandaoni kutaka mwanaume. Nini taswira yako kupitia kile ambacho amekizungumza Isha Mashauzi? Langu jina ni Kisa, na usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe Bella TV.